Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
TGU tumewaiteni hapa ili angalau tuweze kuwaelezeni kilichojiri mpaka mashindano ya European Tour Challenge yakaahirishwa. Na haya mashindano kuna watu watatu muhimu sana wanahusika. Kuna mwenye shindano, owner of the tournament, ambaye ni European Tour. Kuna mwenyeji wa shindano, host of the tournament, ambaye ni TGU. Alafu kuna main sponsor ambayo ni serikali kupitia TTB. Awali ya kwanza, kwa niaba ya chama tuwatake radhi masponsa wote ambao kwa namna ya pekee walijitoa sana kuhakikisha kwamba ili shindano linachezwa. Hili shindano ni muhimu sana kwa maana kwamba lilikuwa ni mara ya kwanza linachezwa hapa Tanzania, na umuhimu wake ni kwamba ilikuwa ijenge utalii wa golf kama wenzetu hapo Kenya wanavyofanya. Kenya wamecheza mara ya 4 kwa mwaka huu na kwa kweli limeonyesha matumaini makubwa sana kwenye kukuza utalii. Na sisi tuna kila sababu ya kuendelea na hili shindano kwa sababu Tanzania tuna vituo vingi sana kuliko Kenya. Basi pamoja na wachezaji wote ambao walikuwa wameshajiandaa kwa huu mchezo, tunaomba radhi kwa sababu ambazo zimejitokeza, ila unajua on of the tournament kuna conditions zake ambazo mnapewa kwamba ikifika siku fulani saa fulani iwe mmemaliza mambo yote ambayo alikuwa anahitaji yatimike. Lakini kutokana na sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wa TGU imeletea hiyo kuahirishwa kwa hilo shindano. Sio kwamba limefutwa, kwa sababu lilikuwa imeshapangwa kuanzia tarehe 5 Pro Am, tarehe 7 mpaka tarehe 10 ndio wanacheza ma professional. Kwa maana hiyo basi hili limeahirishwa mpaka mwakani mwezi wa pili. Kwa hiyo tutapata nafasi nzuri zaidi pamoja na wadhamini ili tuweze kuliweka kimataifa zaidi. Mimi niseme tu kwa kweli imesikitisha, lakini sasa hatuna la kufanya, lazima tukubali. Ni kama umeshika mtoto akateleza akaanguka hapo chini, sasa lile tope lazima umfute na umuoshe ili umvalishe nguo mpya aanze safari. Kwa hiyo na sisi tunawahakikisha umma wa Tanzania kwamba shindano hili kwanza tumesign mkataba wa miaka 3. Kwa maana hiyo slot yetu inaanza upya mwezi wa pili mwakani, na tutakaa Wizara ya Michezo, Baraza la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia baraza BMT na TGU kuweka mkakati mkubwa zaidi, na tunakaa wiki hii hii, na nadhani tushamaliza hilo, tutawaelezeni pia kilichojiri, kwa sababu nia ni kukuza huu mchezo na kumsapoti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kwa namna pekee alivyoweka mkazo na alivyosapoti kwa maana kutoa fedha kwa michezo haijawahi kutokea tangu tumepata uhuru. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana kwa hilo. Nadhani ni hayo machache.
Mashindano yameahirishwa, lakini sio kwamba yamefutwa. Shindano lipo, sponsors wapo. Kuna masuala madogo madogo tu ambayo imebidi ifikie hatua ya kuahirisha, lakini kitakachotokea labda ni kuchelewa kupata zile pesa ambazo tungeweza kupata kwa njia ya Watalii. Kama tulikuwa tuzipate mwezi huu, itabidi mpaka mwaka kesho, lakini haijavunja moyo. Mashindano yako pale pale, na hii shindano ni mara ya kwanza inafanyika Tanzania, kwa sababu hii ni European PGA Challenge Tour. Challenge ni hatua ya chini ya kati kabla hujafikia kwenye European PGA Main Tour. Main Tour ni kama hizo unazosikia British Open, ukisikia French Open, Dutch Open. Hizo ni main tour. Sasa kwa kawaida wachezaji gofu hawawezi kwenda moja kwa moja wakacheza kwenye main tour. Lazima wapate promotion, waanzie kwenye challenge tour afu wanakwenda kwenye main tour. Kwa hiyo kwenye challenge tour hapa kuna point wachezaji wanapata, kuna exemptions zile, kwa mfano wanashinda mtu challenge tour tatu. Challenge tour tatu unajua ni kazi kubwa sana kushinda kwa msimu mzima. Kwa hiyo kama unapata mchezaji namna moja kwa moja anaingia kwenye main tour. Unaona? Sasa sisi wachezaji wetu wako kiwango chao kiko chini, lakini ujio wa mashindano haya kingewapandisha. Unaona? Yaani kingefanya wawe bora zaidi. Ni kama vile unavyoona na hata kwenye football wanacheza mechi kwa mfano za Premier League ya mainland, unakuta timu nyingine hizi zikicheza na zile timu ambazo ni title contenders, wana improve, wanapandisha juu kiwango, unakuta siku hiyo wanacheza tofauti. Sasa na sisi ile hali ingekuja huku kama ili shindano lingekuwepo. Na issue ni kwamba labda tutakuwa kidogo, japo sio sana, kwa sababu kuahirisha ni kitu cha kawaida, japo sio sana kwa nani, kwa wachezaji ambao ni wa nje. Wachezaji wa nje walikuwa wanategemewa kuwa wengi sana. Almost katika 150 tulikuwa tunategemea wachezaji wa nje pengine wafike 130, 140, unaona. Sasa wale walishafanya maandalizi, wale wamelipa flight, return ticket, alafu wamelipa hotel accommodation, yani mahala pa kulala, unaona eh? Na wenyewe nao mmoja mmoja ana wafadhili wake, walishawaahidi kwamba watakuja. Sasa imetokea imeahirishwa. Sasa kwa sababu imeahirishwa, wale kidogo, japo sio wote, watakuwa kidogo watakuwa wamevunjika moyo, lakini sitegemei sana hilo kama linaweza likaleta tatizo, kwa sababu kuahirishwa kwa mashindano au kwa tukio lolote ni vitu vya kawaida. Hivi ni vitu vya kupangwa, sio msiba huu. Hii ni kama harusi, unapanga unaahirisha. Kwa hiyo cha msingi kwanza mimi naona hawa viongozi wa Tanzania Golf Union wamefanya kazi kubwa sana mpaka kuja kupata hiyo ruhusa ya kuweza kuandaa mashindano makubwa kama haya. Unajua, kwa wale ambao hawajui gofu hawaelewi uzito wa shindano hili. Shindano hili ni kubwa sana. Wewe fikiria European Challenge Tour, maana yake ni kwamba zile Challenge Tour, mashindano ya Challenge Tour yanatakiwa yafanyike ndani ya mipaka ya Ulaya, Europe. Sasa wametoa nafasi kwa nchi zingine nje ya Ulaya waweze kuhosti mashindano kama hayo. Nia ni kuibua vipaji na kupanua wigo wa Challenge Tour. Haya mashindano katika Afrika mara nyingi mimi nimeiona Kenya ndio ilikuwa inashiriki, I mean ina host. Hata mwaka huu imehost, imepata hiyo ruhusa, sanction ya European PGA Tour toka mwaka 96 nafikiri. Na mimi nimekuwa nikihudhuria mashindano ya Kenya Open kwa miaka 10 toka 98 mpaka 2008 kabla kukaa chini, lakini hayo mashindano yamekuwa yakiendelea. Hata wachezaji wetu hapo walikuwa wanakwenda kucheza Nairobi hapo, kina Salim Mwanyenza, Mbwana Juma na vijana wengine hawa walikuja baadaye, kina Stanley Sanga, Fadhili Nkya, na wengi waliwahi kucheza. Na haya mashindano unajua yana ushindani mkubwa kwelikweli, kwa sababu uchezi na Mtanzania mwenzako, unacheza na wachezaji wengine wana experience kubwa na wengine ndio wanaibua vipaji kutoka nje. Kwa hiyo kwanza Raundi hii ni mashindano raundi 4, lakini wanacheza raundi mbili za kwanza zile zinaitwa qualifier. Yaani kama za mchujo. Kuna kati ya wachezaji 100, kwa mfano hapa kulikuwa na 158. Sasa wako, yani mchujo utawamwaga karibu 1/3 ya hiyo idadi. Yaani karibu zaidi ya 50 watakwenda pembeni. Unaona? Wengine watakobaki wale 100 na wanaendelea na mashindano. Kwa hiyo ni mashindano makubwa, sio mashindano ya kuingia tu kucheza unavyojua wewe. Inatakiwa ufikie kiwango. Kwa hiyo hatujapoteza nafasi, tunayo, lakini imeahirishwa. Kwa hiyo bado TGU wanatafuta namna ya kuweza kusawazisha hiyo kitu. Mashindano yatarejea tena mwakani. Wadau kama kina nani kwa mfano? Wadau labda nani tu kuwapa rai wale wafadhili sponsors ambao walitoa pesa zao, wasije wakafikiria labda kuna namna nyingine. Pesa zao zipo na mpaka sasa hivi TGU wanawasiliana nao vizuri. Ni kwamba mashindano yameahirishwa, sio kwamba yamefutwa. Hii nataka ieleweke, kwa sababu watu wanaweza kafikiria yamefutwa. Hapana, hayajafutwa. Mashindano yapo, yatafanyika. Na nani, Golf Union imesaini mkataba na European PGA Tour wa miaka 3. Kwa hiyo miaka 3 ilikuwa ianze mwaka huu, sasa itaanza mwaka kesho. Ni vitu vya kawaida katika michezo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.